Naam,
Mimi kabisa nimekuwa nikitembea huku na kule, naambiwa na watu kabisa, kadiri unavyoishi tu wewe ndo muda wako wa kuishi duniani. Ukiishi huo ndo ufalme. Aidha kama usipoishi ukifa, basi ndo maisha yanaendelea. Maana anasema Mungu atakuja, Mungu atajua kuja, haijulikani atakuja lini.
asante.
Mm.
Ikiwa ni msafiri na mtafuta ukweli, utaamini Bible.
Mm. Eh, ndio.
Na Bible inasema au Bible is the say kwamba ufalme wa mbinguni upo kwa wale waaminio.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo
Ah, kumbe kuna kuamini.
ukiamini ufalme wa mbinguni utapata.
Sawa kabisa. Aha.
Usipoamini wewe utaishi maisha yasiyokuwa na ufalme.
Aha. Sasa kuna mambo mawili naona. Kuna imani, kuna wanao naona wanaenda kwa watu kuamini jambo fulani na jambo sasa tutaaminije kwamba ufalme usioonekana? Kumbe wale wanaoenda kwa mtu sijui, hebu nisaidie hapo.
Asante. Mimi nataka tujifunze na nikufundishe kwa kukuelekeza jambo hili panapozungumzia kwamba imani haitokani kwa mtu, imani haitokani na dini fulani.
Eh, eh, sawa. Mm, eh, mm,
Ukiamini hivyo utapotea.
sawa.
Imani inatoka kwa kusikia neno la Kristo.
Aha.
Hiyo ndiyo imani yenye kukupatia ufalme wa mbinguni.
Okay. Yeye atapatikana lini?
Namna hiyo.
Muda gani?
Asante.
Eh,
Kwa wakati utakaowadia, Kristo atafika.
eh. Wewe una miaka mingapi ukatangia usikie sauti ya Kristo hadi sasa hivi?
Swala la miaka la kukaa kwa kusikiliza habari za Kristo, hilo si sense.
Eh, eh. Aha.
Tunaloangalia ni lile linalozungumziwa na tumaini tunalo kwamba Kristo atakuja.
Eh, eh, eh. Alafu kuna jambo lingine, nasikia kuna malaika wa shetani na malaika wa Mungu. Hivi malaika wa shetani wanakaa wapi na malaika wa Mungu wanakaa wapi? Alafu tunaambiwa kwamba mimi natembea na malaika mlinzi ananilinda, lakini mimi siona hao malaika.
Wewe unakaaga wapi?
Hivi nakuwaje? Mi nakaa kwa nyumba,
Kwa nyumba. Basi na wenyewe wanakaa huko eh,
kwa nyumba. Ah, hata na kutembea na hivi tunavyotembea mimi inakuwaje hilo jambo?
na wenyewe wanaishi penye huko.
Ah, kwani Mungu yeye mwenyewe aliumbwa na nani? Na huyo malaika na watu wa wapi hadi wananilinda mimi?
Asante.
Eh,
Malaika wa shetani wao wanakaa penye wewe huko, na malaika wa Mungu wanakaa wewe penye huko, kwa sababu anayegombaniwa duniani ni mmoja tu, ni mwanadamu.
eh, eh, eh. Ah, ni mwanadamu.
Sasa na hawawezi kukaa nje.
Eh,
Mwanajeshi hawezi kwenda mbali na vita, atakaa kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo, kwa sababu wewe ndio uwanja na wewe ndio wanaokugombania, lazima wakae nawe.
eh. Lakini naona wengi, kuna watu wanaita Mungu Mungu, kuna wanaomwita Mungu wakitajirika, wengine wakienda kuomba kwa yule mtu ambaye ile awape upako wabarikiwe. Hivi kweli hiyo Mungu ambaye anampatia yule mtu ile wabariki wengine, Mungu hawezi kutupatia hata mimi mwenyewe natamani nipate mahali, inakuwaje hili jambo, eh?
Kila jambo duniani linafunuliwa kwenye Bible, na Bible inatuambia kwamba mtu yoyote anaweza kumuona Mungu na akabarikiwa ikiwa utahitaji, lakini ukihitaji watu wa kuombea pia ni hiyo, lakini Mungu alishafungua njia, watu wote njoeni kwangu nyinyi nyote mfanyeje, msumbukao na magonjwa, muje kwake tuweze tukapate tukatue mizigo tukapate raha.
Eh, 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 eh. Mm. Hivi mizigo yenyewe mbona hiyo mizigo yenyewe, hata mimi mwenyewe hapa nilipo nina mzigo mzito, ambao mzigo mzito ni mtue kwa nani? Huyo Yesu na Yesu mwenyewe simuona, atanisaidia mimi, nitafanyeje?
Kwa Yesu. Ukija kwa Yesu, piga magoti saa hii, nikuombee, nikutubishe, uungame dhambi zako na makosa, utarudi na amani, mizigo yako itaisha.
Eh, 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 eh. Huyo Yesu naye jamani, mimi nitajuaje huyo Yesu naye atanisaidia?
Si ndio?
Mimi nataka nipate.
Saa hii, saa hii,
Ah, basi nimeogopa.
piga magoti.
Hiyo episode hii ikamilika, tuendelee na kipindi cha pili. Asante.